Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, leo ningelipenda niongee kwa kifupi sana, na ninaongea haya hasa nikizungumza moja kwa moja kwa Watanzania wenzangu na kwa Mtukufu Rais Samia Hassan Suluhu, Mtukufu Rais Mama Samia Hassan Suluhu, kwamba kwa muda mrefu sijaweza kwenda kwenye mtandao hasa wa YouTube kuangalia mambo mbalimbali yanayozungumzwa na wanamitandao wa Tanzania walioko nchini na walioko sehemu nyinginezo duniani. Na pia napenda nikumbushe na kuendelea kusisitiza kwamba tangu Rais Samia, Mtukufu Rais Samia Hassan Suluhu alipoingia madarakani kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli, nilitoa shukurani kubwa sana sana. Nilitoa shukurani kubwa sana kwake na hata mbele za Mungu kwa hatua nzuri na za haki ambazo alizichukua katika kuhakikisha kwamba anawatendea haki wale watu ambao walilizwa machozi na kudhulumiwa haki zao, mojawapo wakiwa wale mashehe wa Uamsho waliokuwa wamewekwa rumande bila kesi zaidi ya miaka 8, huku wakiambiwa kwamba upelelezi wao haujakamilika. Vile vile nilimshukuru na naendelea kumshukuru Mungu na namshukuru Mtukufu Rais Samia Hassan Suluhu, Mama Samia Hassan Suluhu, kwa hatua zote ambazo alizichukua kuachia watu waliokuwa wamefungwa kwa makosa ya kubambikiza, ya utakatishaji fedha, ugaidi na kadhalika, kwa sababu za kisiasa au kwa sababu nyingine mbalimbali. Nilimshukuru na naendelea kumshukuru sana, na naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yake kwa kuamua kurudisha fedha za watu ambao walikuwa wameporwa kwa sababu ati waliitwa ni wahujumu uchumi, wengine kwa sababu za kiuhasama, wengine kwa sababu za kisiasa, na kwa mambo mengine mengi ambayo alileta marekebisho ya haraka katika nchi ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi yeyote ambaye atapokonywa haki, atakayeteswa, atakayelizwa machozi kwa sababu yote ile, iwe ni ya kisiasa au ya uhasama wa namna nyingine. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, hata katika siri niliongea na marafiki zangu wengi nikiwaambia muwe makini sana kumshukuru rais, muwe makini sana kumshukuru mama, kwa maana kila analolifanya atakapoona shukurani zenu itampa nguvu ya kuendelea kutenda mema. Lakini kuna baadhi ya mambo yalitokea ambayo ni mambo mazuri, lakini pengine yalikuwa misplaced, ya harakati za haraka za kutaka kudai katiba mpya ianze kuletwa mara moja, jambo ambalo hata mimi binafsi naliunga mkono. Lakini kwa bahati mbaya, kwa mambo ambayo nimeyasikia, wale walioko katika madaraka na hasa wale walioko katika shadowy places, ambao wanadhani kwamba kukiwa na uhuru, kukiwa na utawala bora, kukiwa na demokrasia nchini Tanzania, wanacho cha kupoteza, wakaanza kumtisha Mama Samia Suluhu, wakaanza kumuonyesha kwamba anasukumwa, wakaanza kumuonyesha kwamba analetewa fujo na kumwambia kwamba asipochukua hatua za dhati nchi itamshinda. Lakini vile vile kwa wale ambao walikuwa wameamua kuendesha harakati hizo, labda walikosa subira, labda walionekana kama kukosa shukurani, kuappreciate zile hatua za mwanzo ambazo Rais Mtukufu Rais Samia Hassan Suluhu alizichukua mara tu baada ya kuchukua madaraka, kitu kilichompa tafsiri Mheshimiwa Rais kwamba amedharauliwa, kwamba amekuwa unappreciated, kwamba hakupewa shukurani kwa nia yake ya dhati ya kutaka kuonyesha kwamba anataka kutenda haki kwa kila mtu na kuleta marekebisho ya kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania inakuwa na demokrasia kweli na inakuwa na uhuru. Aliona kwamba hasikilizwi, lakini hiyo pia ilitoa mwanya na nafasi ya wale watu waliotaka kuendelea kuleta mgawanyiko wa kijamii na kisiasa katika nchi ya Tanzania wakapata access ya kupenyeza ushauri mbaya kwa Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwamba aruhusu kukamatwa kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe na kufunguliwa kesi ya ugaidi. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, kwa nafasi aliyokuwa nayo Freeman Mbowe kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini, hakuna mtu yoyote yule, awe ni IGP, awe ni mkuu wa usalama wa taifa, awe ni nani ambaye angeliweza kutoka na kwenda kumkamata bila kuweza kwanza kumshawishi rais kwamba afanye hivyo. Na hili lilionekana baada ya rais hata kuwa akiwa ndani ya nje ya nchi alipozungumza kuhusu hiyo kesi na kusema kwamba kweli Mbowe ana mashtaka kujibu. Ndugu zangu, mimi ninachoona hapa ni kwamba kulikuwa na upotoshaji mkubwa wa kutaka kumletea aibu, wa kutaka kuleta mgawanyiko, wa kutaka kumzuia Mheshimiwa Mtukufu Rais Mama Samia Hassan Suluhu asiendeleze juhudi za kuiponya nchi na kuileta pamoja na kurekebisha siasa za kiharamia ambazo tuliziona katika utawala wa mwenda zake wa awamu ya tano. Na wale ambao walikuwa wakiendesha harakati za kudai katiba mpya walimpa tafsiri Mheshimiwa Rais Mtukufu Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwamba walimuonyesha dharau, kwamba walikuwa wameamua kumletea fujo kwa sababu hawakufanya hayo katika awamu ya tano, na ndipo hapo walioweza kumpa ushauri mbaya wakapata nafasi. Ndugu zangu, mimi kwa maoni yangu binafsi ni kuwa Rais Samia Suluhu waliomshauri walimpotosha, kwa maana kwamba yeye akiwa rais kama rais bado ana mamlaka makubwa sana ya kuweza kumwita mtu yoyote kuzungumza naye na hata kumlazimisha kinyume cha dimandi za mtu huyo kwamba swala unalonieleza ninakubaliana nalo kimsingi, lakini nataka ufanye ABCD. Angaliweza kuwaita chama cha Chadema na vyama vingine ambavyo vilikuwa vikidai yaanze mara moja mchakato wa katiba mpya. Angeliweza kumuita Mheshimiwa Mbowe na kumwambia kwamba hatutaweza kuanza mara moja mchakato wa katiba mpya, tutaanza na tume ambayo itafuatilia jinsi ambavyo tutaendesha swala hili, na angeweza kuwapa hata nafasi hao waliokuwa wakidai katiba mpya kuwepo kwenye hiyo tume, wakati huo yeye akiendelea na mambo mengine, na angeonyesha nia ya dhati kwamba anataka kusikiliza konsani zao. Kusingelikuwepo na vurugu yoyote ambayo walimtisha nayo, kusingekuwepo na yeye eti kushindwa kuendesha nchi na kuleta uchumi mzuri. Nchi isingeyumba kama ambavyo walimtisha. Na vile vile, kwa maoni yangu binafsi, nani awe rais wa Tanzania sio issue, ni kwamba Tanzania iwe nchi ya namna gani, iwe nchi yenye political equilibrium, iwe nchi ambayo ina uhuru halisia, ambayo mwananchi ana nguvu kwa kura yake kuamua serikali yake iendeshwe namna gani, jambo ambalo sasa halipo kwa sababu ya demokrasia iliyoharibiwa. Kwa maoni yangu, ungeniuliza ningesema kwamba Rais Samia Hassan Suluhu hata kama ingalibidi abaki katika madaraka, apite bila kupingwa mwaka 2025, kwa ahadi kwamba anaanza sasa mara moja hatua madhubuti sana za kurekebisha siasa zote za kiharamia, za kurekebisha nyufa zote zilizobomoka, sehemu zote zilizobomoka zilizosababisha kuwepo na siasa za kihasama, za kuumizana, za kiharamia ambazo zimepokonya nguvu ya mwananchi ya kushiriki katika kuamua serikali yake iwe namna gani.
Kama Mama Samia akijikomiti kwenye kuweka legacy hiyo, mimi binafsi sitajali hata kama nikiona kwamba anapita bila kupingwa wakati akitekeleza jukumu hilo katika uchaguzi mkuu wa 2025, ili atakapoondoka aiache Tanzania ikiwa nchi ambayo ina demokrasia madhubuti, ina uhuru madhubuti, ina political equilibrium, ina equilibrium ya kisiasa ambayo chama kinachotawala kiwe ni CCM au vinginevyo kitajua kwamba hatuko hapa kwa sababu ya nguvu za jeshi, hatuko hapa kwa sababu ya nguvu za usalama wa taifa, hatuko hapa kwa sababu aliyekuwa rais kabla alikuwa wa chama chetu, bali tuko hapa kwa sababu ya ridhaa ya wananchi. Na kama tusipotimiza matakwa ya wananchi, iwepo hofu halisia ya kwamba wananchi wanao uwezo kwa kura yao wakakiondoa chama hicho na kukiweka kingine, au wakaondoa hao wabunge na viongozi mbalimbali waliochaguliwa kwa kura na kuwaweka wengine. Itakapokuwepo hofu hiyo, ndipo nchi ya Tanzania itakuwa nchi yenye uhuru halisi, itakuwa nchi yenye haki, itakuwa nchi yenye uwajibikaji, itakuwa nchi yenye utawala wa sheria na itakuwa nchi ya maendeleo. Hiyo ndiyo legacy ambayo imewashinda viongozi wote waliotangulia tangu Nyerere. Hiyo ndiyo legacy ambayo ninafikiri haitagharimu chochote iwapo Mama Samia ataamua kupanda jukwaani na kuitekeleza. Ndugu zangu wa Tanzania, nawashukuru, asanteni sana. Mwisho niseme tena kwamba mama, wale wote ambao wanachukua baadhi ya voice note ambazo tumekuwa katika mitandao mbalimbali ya Twitter tukizungumza masuala mbalimbali ya haki na masuala mbalimbali yanayojiri nchini Tanzania, huku akiwekea vichwa vya habari vya uongo tofauti kabisa na nilichosema ndani, kwamba ati mimi nimetukana, ati mimi nimekukosea adabu, mama wananisingizia. Sio kweli.